Faasharat ilayhi qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya qala inni abdullah atani alkitaba waj'alani nabiyya waj'alani mubarakan aynama kunt wa awsani bis-salati waz-zakah ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya.
Ni Mungu wenu.
Ampe maiki. Ndio hiyo alikuwa anamaanisha Yesu.
Kwa hivyo naamini,
Si baba yake ni baba yetu na sisi pia vile vile.
kwa hivyo sisi ni watoto wa
Sio watoto. Yaani Yesu katumia neno baba, ina maana kwamba sisi ni watoto wake. Sisi ni watu wake. Isaya 64:8.
baba. Baba anakuanga na watoto wa maana,
Sio watoto, ni watu wake. Sikia andiko hiyo 64.
au watoto wake wamefananishwa na watoto wake,
Sio watoto. Yaani sisi tunamuita baba lakini yeye anatuita sisi ni watu wake. Mpe huyo 64:8 Yohana. Somani nikwambia kama ni baba nyinyi ndio hiyo, basi hiyo ilishakufa kitambo, tafuta swali lingine, ishaliwa.
64:8.
Inasemaje?
Lakini
Ehe.
sasa e Bwana, wewe u baba yetu, sisi tu udongo, nawe u mfinyanzi wetu.
Bwana. Ehe. Safi. Nawe Umesikia ile baba ni ya ufinyanzi, sio baba ya kuzaa. Bado haijaisha andiko hiyo. Endelea na andiko.
Inaendelea kusema, nawe u mfinyanzi wetu, sisi sote ni kazi ya mikono yako.
Safi. Sawa. Sote tukazi. Endelea.
E Bwana, usione hasira nyingi,
Bwana. Safi.
wala usiukumbuke uovu siku zote.
Sawa.
Tizama, angalia, twakusihi sisi sote tu watu wako.
Tizama, tunakusihi. Ni nani? Mpe maiki. Nasikia maneno haya. Ukisikia baba kibiblia maana yake sisi ni watu wake. Sisi tunamuita baba, yeye anatuita sisi watu wake. Kwa hiyo sio baba eti yeye anakuwa sisi watoto wake, no.
lakini si Yesu amemuita baba.
Hata sisi pia baba yetu, lakini sisi wote na Yesu wote udongo tu. Na sisi wote kazi yake.
Kwani iko tofauti gani?
Hamna mimi na Yesu brother, ujuaje?
Yeah? Kwani iko tofauti gani kama unamuita Mungu baba,
Hamna. Kumuita Mungu baba si ndio maana yake ndio hiyo, mfinyanzi.
naye anaweza kuita mwanao?
Sio kuite mwanawe, sisi tunakuwa ni watu wake.
Kwani kuna shida akikuita mwanao?
Shida ipo kwa sababu andiko inasema kuwa yeye kuitwa baba, sisi tunakuwa kwake ni watu wake kwa sababu katufinyanga.
Na tukipata amemuita Yesu mwanao,
Sasa ndio nataka niombe andiko hilo, toa andiko wapi Mungu anasema mimi Mungu Yesu mwanangu.
3:16 Mathayo.
Ukipata hiyo piga mstari nionyeshe. Ukipata mahali Mungu, ukipata mahali Mungu anaongea piga.
3:16 Mathayo inasema, hii andiko si tumesharudia muda mrefu mwalimu,
Nini? Msomee bana apate raha ndani ya nafsi yake.
apate raha ndani ya roho yake, sio?
Ana hangaika tu saizi hamna kitu hapo. Sasa hivi napaka paka rangi.
Inasema
Sasa hivi napaka paka rangi tu nyumba nishamaliza. Ehe. Safi.
kwa maana jinsi hii Mungu
Yohana au Mathayo? Kasema Mathayo.
amesema Mathayo 3:16, unasema Yohana.
Sio hiyo sasa unaisoma wewe. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa mara akapanda kutoka majini. Tazama, mbingu zikamfunukia. Akamwona Roho wa Mungu akishuka juu kutoka kaja kama hua juu yake. Akasema, tazama mwanangu, mpendwa wangu, nimependezwa nawe.
Nisome au ushamaliza?
Nishamaliza, mpe.
Uko sawa? Amesema anataka aangalie. Kwa maana jinsi hii.
Wewe nini unasoma vitu gani? Wewe unasoma 3:16 wewe na siku nyingi shika maiki, tatizo lako ndio hilo.
Sini hiyo.
Una muda mrefu tatizo lako wewe.
Nishafika basi.
Alafu una muda mrefu lakini nakupa taarifa kabisa Azimio.
Mathayo.
Usijifanye sikia. Endelea Wewe shauri yako 20 ya Asam.
Utanipandisha mzuka sana. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake.
Aha. Safi. Sawa.
Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, nayependezwa naye.
Ampe maiki ndo nini?
Sauti imetoka wapi?
Imetoka hapo mbinguni.
Ikisema huyu ni mwana.
Mpendwa wangu.
Kwa hivyo hiyo sauti ni ya Mungu ambayo inasema ni mwanangu mpendwa.
Ndio wewe uniambie Mungu yuko hapo mbinguni?
Kwani Mungu anakaa wapi?
Nakuuliza wewe, unaniuliza mimi?
Mbona unapenda kuchenga chenga hivi?
Nachenga chenga nini wakati naweka vitu sawa?
Wakati sauti ya Mungu ndiyo imetoka ikasema huyu ni mwanangu mbinguni.
Kwa hiyo sauti imesema imetoka wapi? Kwani Mungu anakaa mbinguni?
Kwani anakaa wapi?
Nakuuliza wewe.
Kwa mujibu wa Biblia ikisema mbinguni inamaanisha wapi?
Ai, mbinguni kuna wengi watu wanakaa, hata binadamu hapo, hujuaje?
Aya 17 hapo 5.
Ama tu twende.
Aya upinge hii tena.
Napinga wapi? Mimi nakunyosha. Kwa hiyo
17:5 inasema
Wewe mimi nikae sehemu upite wewe. Yaani nimefanya makusudi pale nione ile shimo utaingia. Alafu una wewe sikiliza na wewe hata kielele.
alipokuwa katika
Alafu una akili wewe umeangalia kaona huyu jamaa huyu anataka kunifungua acha niame. Twende 17:5 nini Mathayo?
wako Mathayo 17:5.
Yesu alipong'aa uso.
Kenya kwanza.
Twende.
Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu nayependezwa naye.
Alafu nini? Safi. Nini? Nini? Alafu mpendo nini?
Bado hapo Mungu anasema ni Yesu ni mwanangu.
Wewe usimsingizie Mungu, kuna Mungu hapo.
Ni nani? Kwa mujibu wako ni nani?
Andiko simesema sauti imetoka kwenye wingu.
Kwa mujibu wako ni nani hapo?
Nasema hivi, soma mimi kwa mujibu wangu mimi. Hiyo andiko litoa imesema sauti imetoka wapi?
Ndani ya Biblia mtu ambaye amemuita Yesu mwanawe ni nani?
Sawa, imesema sauti imetoka kwenye nini?
Kwenye wingu.
Wingu nalijua.
Kwani wewe huoni wingu huku juu?
Iliko wapi?
Hauoni?
Mimi sioni, ilikuwa tuonyeshe pale. Maana kuna mwezi unang'aa pale. Sasa wingu pale liko wapi?
Angalia nyuma yako utaona wingu.
Lile kwenye jua.
Umeliona? Sauti ilitokelezea hapo.
Kwa hiyo Mungu wako anakaa kwenye yale mawingu.
Sauti ndio ilitoka, si anakaa hapo. Au kusikiliza vizuri ikisoma.
Kwa hiyo mawingu speaker.
Sauti ilitokelezea hapo.
Kwa hiyo mawingu speaker.
Nani alikwambia speaker iko huko? Speaker si uko nayo hapo.
Hivi nikuulize, ile ya kwanza imesema sauti imetoka wapi?
Naam. Imetoka mbinguni.
Mbingu naijua.
Kwa mujibu wa Biblia ikisema mbingu, mbingu inapozungumza mbingu inamaanisha ni mbinguni tu.
Wewe mbingu naijua kwanza. Mbingu iko wapi kwa hapa tulipo?
Ni area ya juu kabisa.
Ile ya blue.
Si ya blue.
Yani
Hapa ndio mahali macho yetu imekoma.
ya juu zaidi ya yale mawingu eh?
Hapa hakuna watu wanakaa.
Oh, kwa hiyo
Ukisikia mbingu ni mahali ambapo viumbe wanakaa, malaika na Mungu, kwa mujibu wa Biblia.
oh. Sasa ile ya kwanza imesema sauti imetoka wapi?
Imetoka mbinguni.
Ya pili nasema imetoka wapi?
Imepitia kwa wingu.
Imepitia, imesema wapi?
Soma, soma.
Hebu soma hapo mahali imepitia.
Soma.
Ukiona mahali imesema imepitia, piga mstari.
Ndugu yangu.
Ukipata kipengele imepitia sauti, piga mstari.
Tazama, tazama, sauti ikatoka katika
Nini? Unakosea bana, sauti imepitia bana. Transit.
likipitia, si tutabatizwa hapa. Tazama,
Nini? Imepitia ikapita.
sauti ikatoka.
Mpe bana. Nini speaker?
Kwa hivyo sauti ikatoka katika nini?
Mawingu.
Kiswahili hapa Nairobi kupitia hakuna tofauti na katika wingu. Maana kupitia, tukisema barabara imepitia hapa.
Mpaka speaker. Mpaka
Tuseme Shabana amepitia hapa ama amepita katikati ya barabara, bado ni kitu moja.
manake
Kwa hivyo sauti ikipitia kwa wingu na sauti ikitoka katika wingu bado ni kitu moja.
hivi wewe katika somo la Kiswahili ulifaulu hata kupata 5
Sisi tunaongea mtaani.
ya mtaani eh?
Naam, bora uelewe.
Ndio maana inakusumbua ya mtaani.
Bora uelewe.
Ya mtaani ukitaka katika mambo ya Mungu lazima ikuchanganye.
Haya, kurudi kwenye haya.
Turudi wapi?
Haya inasema ya kwamba sauti imetoka wapi?
Sasa mimi nisaidie wewe, wewe si Mkristo.
Naam.
Hao ni watu wangapi wanatoa taarifa?
Ni mtu mmoja.
Ni mtu mmoja.
Naam.
Mtu mmoja akitoa taarifa mbili tofauti ni sawa ama sio sawa?
Si ni sawa nimekuelewesha?
Hivi kwa mfano mtu mmoja akisema nilimuona bwana nani, jina lako nani vile nimesahau.
Isaac.
Bwana Isaac nimemuona akiiba Rongai. Yuko mahakamani hapo. Alafu anasema Isaac nilimuona akiiba Ruiru. Hivi utafungwa wewe Isaac?
Siwezi fungwa.
Kwa sababu gani?
Statement tofauti.
Hapo katoa statement ngapi?
Aje tofauti hapo.
Kule kasema sauti inatoka wapi?
Kwani wingu inapatikana wapi?
Mbingu, wingu si hapa hii.
Na sauti imetoka katika, kwa hivyo ilikuwa inatoka wapi ikipita katika?
Wingu lile pale penye wingu.
Ilikuwa inatoka wapi hiyo sauti ikipita katikati ya wingu?
Sasa kupita nimeandika wapi?
So usome hapa katika wingu.
Hayo andika hamna. Sasa sikiliza, tusipoteze muda.
Naam.
Huyu jamaa akatoa statement ngapi?
Mbili.
Loud and clear. Kila mtu mwenye masikio anasikia. Anasema Isaac kaiba Ongata Rongai. Alafu tena kauli tena anauliza vipi kaiba wapi? Anasema tumemuona Thika, alikuwa anaiba Thika pale supermarket ya Thika pale Makongeni. Au fungu hiyo kesi? Uongo kweli?
Asifungwe.
Ndio maana yake, kwa sababu ni statement mbili ambazo hazina uhakika. Sasa julikani Isaac kaiba wapi. Uongo?
Sasa ya Mungu huwezi fananisha na yetu.
Ya Mungu ndio haiwezekani kabisa, sababu unajua kwa sababu gani?
Maana Biblia muwezi elewa ninyi Waislamu.
Sikiliza. Sikiliza, ndio maana hata wewe huelewi, ungekuwa unaelewa ungekuwa Muislamu.
Biblia imesema sauti ikapita katikati
Hii kapita imeandikwa wapi? Hebu mpe Biblia. Mpate Biblia yenyewe.
Mpe na kitabu atuoneshe ikapita katikati.
Haya, sikiliza vizuri.
Toa hicho kipengele na ukikosa na kusilimisha.
Inasema alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli.
Tena wingu ni jeupe, alafu mbingu sio nyeupe.
Na tazama sauti ikatoka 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 katika lile wingu.
Umeona balaa? Ikapita. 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 Ikapita.
Sauti ikatoka,
Ikapita.
hata ikapita iko sawa. Ikipita ilikuwa inatoka wapi? Sasa ikipita hapo ilikuwa inatoka wapi?
Aya, mpe mic. Aya, mpatie mic.
Mbona unapenda kuchenga chenga hivi?
Aya, mpe mic. Yaani wallahi wewe silimuni. Mnafuata imani ambazo hazina mashiko, hazina ithbat. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema a'udhu billahi minash shaitani. Takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ard wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada.